Okay, mtaa kwa mtaa kama ilivyo kawaida, ndugu mfuatiliaji wa Tajirika na Kuku TV na masomo mbalimbali ya Tajirika na Kuku, nadhani unaweza kuona namna gani kuku wamechangamka. Mtaa kwa mtaa kama kawaida, leo tuko kwenye mradi wa Mr. Rahim Jumanne. Huyu ni mhitimu wa kozi ya Tajirika na Kuku, ni mhitimu wa pili wa kozi ya Tajirika na Kuku. Anapatikana maeneo ya Ora City. Nimemtembelea kama ilivyo desturi, kama ilivyo ada. Unaweza kuona namna gani kuku wake wanachangamka, namna gani kuku wanapata furaha, wanapata furaha. Unajua ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kuna wakati kuku, moja kati ya faida ya kuku ni kama maua. Hasa mimi nikiona jinsi kuku wanavyopendeza nafurahia. Lakini zaidi ya kupendeza, kwa sababu nasema Tajirika na Kuku, basi kuna uchumi ambao unaweza kuja kutokea baada ya kuku kuweza kufanya kitu katika maisha yetu kwa ujumla. Utapata story kidogo kwa Mr. Rahim kulingana jinsi gani alianza mradi wake, kitu gani ambacho anaendelea nacho na ni kitu gani ambacho nataka ujifunze kwake. Kuna vitu kadhaa ambavyo nataka ujifunze kwake kwenye huu mradi ambacho nimekigundua. Watu wengi sana wanaogopa kuanza mradi wa kuku kwa sababu ya gharama katika swala zima la uendeshaji. Lakini nilichojifunza katika huu mradi wa Mr. Rahim ni matumizi ya vitu vya kawaida kabisa katika swala la uendeshaji wa huu mradi. Kwa mfano ukiangalia hiki chombo chake, unaweza kuona namna gani hiki chombo cha chakula jinsi kilivyotengenezwa. Kuku wengi wanaweza kukaa kwenye hiki chombo. Naomba labda nikusaidie kidogo nikunyanyulie ili uweze kuona vizuri. Angalia jinsi chombo kilivyokatwa. Kuku kadhaa wanakaa. Labda Mr. Rahim, vipi huu ujuzi uliupata wapi ndugu yangu?
Huo ni ubunifu tu nilifanya mwenyewe.
Ndio.
Niliweza kuangalia vile vyakula vya vyombo vya chakula ambavyo vya kisasa ambavyo analishia, na mimi nikajaribu kubuni kwa sababu ya changamoto za magonjwa nilizokuwa nikikutana nazo.
Ndio. Kwa sababu ya changamoto za magonjwa hizo kuku kutana nazo.
Ndo nikapata ubunifu wa kukata hizi ndoo namna hii.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Tajirika na Kuku TV, unaweza kuona namna gani kuku wanafurahia. Wanafurahia lakini kupitia chombo cha kawaida tu. Hicho ndio kitu ambacho nataka nikuoneshe. Lakini tuende tena nikupeleke kwenye chombo kama hicho hicho ambacho kuku wanatumia kwa ajili ya maji. Hapa sasa utakiona jinsi ambavyo kimekaa. Utaona tunasema sifa ya chombo cha maji kisimwage maji. Unaweza kuona akimwagi maji, kuku wanakunywa, wanafurahia. Sasa nataka ujifunze kitu fulani, namna ya kuweza kutengeneza kwenye mazingira ya kawaida. Lakini pia unaweza kuona nikikupeleka kwenye banda la vifaranga, kuna kitu kingine pia utakiona hapa ambacho kitakusaidia. Unaweza kuona namna gani chombo cha vifaranga kilivyo safi. Namna gani chombo cha vifaranga kilivyo safi, vifaranga wanafurahia, vifaranga wako kwenye maisha mazuri. Yote na yote kwamba Tajirika na Kuku tunakuwezesha usikwame kufuga kuku kibiashara. Namna ya kwanza unaweza kuanza vyovyote ulivyo. Kumbuka unaweza kuendelea kuwasiliana na sisi kwa nambari ya 0766 38 79 14, 0766 38 79 14. Lakini kitu kingine ambacho nimekipenda zaidi katika huu mradi wa Mr. Rahim ni ubunifu ambao ameuwekeza katika swala zima la kupunguza gharama ya chakula. Kumbuka katika kozi ambazo tunazitoa za Tajirika na Kuku, kuna namna ambavyo tunakufundisha kupunguza gharama ya chakula kupitia kujitengenezea majani. Sasa twende moja kwa moja kwenye bustani yake ambayo anaioteshea majani. Kuna kitu nataka ujifunze katika swala zima la kupunguza gharama ya chakula. Na hapa nataka azungumzie kidogo tu katika swala zima. Unaweza kuona hii ndio bustani yake, anaotesha ni mtama. Namna gani anapunguza gharama za chakula. Na hichi ni kitu kikubwa ambacho ameendelea kukifanyia utafiti baada ya kutoka darasani, na unaweza kuona namna gani sasa hizi ngano zinaendelea. Na hii nilivyokuwa naongea naye ananiambia ina siku ya pili toka ameiweka. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo zinaendelea kuwa katika hiyo nafasi. Labda Mr. Rahim, vipi hii elimu ulipata wapi ndugu yangu?
Hii elimu mimi nilipata darasani, wewe ukiwa kama mwalimu wangu, lakini pia pamoja na wewe kunifundisha, pia inahitaji mwenyewe uwe unafanya utafiti pia, kwa sababu katika kuhudumia, katika gharama za uendeshaji wa mradi unapokutana nazo, na pia saa zingine unaweza ukafundishwa, lakini kuna baadhi ya vitu ukawa haujavichukua vyote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vingine unatakiwa ujiongeze mwenyewe ili uweze kupambana na mazingira halisi ya ufugaji wa kuku.
Okay, sasa kitu ambacho nimejifunza kupitia hii program na huu utaratibu wa kuweza kujitengenezea majani, namna gani Mr. Rahim amepunguza gharama ya chakula. Uliniambia unalisha pumba na hii majani peke yake.
Ndiyo, nalisha pumba na majani peke yake, kwa sababu majani haya yanajitosheleza, sababu hapo kuna wanga ambaye ni hiyo mbegu, kuna mizizi hiyo kuku anakula ambayo kuna kupatikana vitamini, kuna shina, kuna protini zinapatikana, kuna majani huko.
Kwa hiyo unakuta kwamba kuku anapokula majani haya pia digestion inafanyika zaidi ya 90%.
Okay, sawa sawa. Okay, ndugu mfuatiliaji na msikilizaji na unaendelea kujifunza kupitia Tajirika na Kuku TV, kupitia masomo mbalimbali ya Tajirika na Kuku. Nadhani kuna kitu ambacho unaendelea kukipata katika swala zima la ufugaji wa kuku. Kuna wakati kuku anapata mazingira ya kuzunguka kidogo, kufanya mazoezi. Kumbuka kuku kwa wastani wa siku, kwa wiki inabidi angalau mara moja wapate kuzunguka, waokote wadudu, wazunguke, wacheze. Unaweza kuona kupitia mazingira ya kawaida kabisa Mr. Raimu ameweza kufuga. Kumbuka uko na mwalimu wako Ahazi Ngessy, unaweza ukaendelea kusubscribe channel yetu ya Tajirika na Kuku TV ili uendelee kuwa pamoja na sisi katika swala zima la kufuatilia hizi video. Usiache kulike, usiache kushare, lakini pia ukihitaji kuwasiliana na sisi 0766 38 79 14, 0766 38 79 14. Vitabu mbalimbali vinapatikana, mafunzo mbalimbali yanapatikana kupitia taratibu zetu na mifumo mbalimbali ya ufundishaji. Nachotaka uweze kuona, angalia namna gani kuku wanafurahia, namna gani kuku wanafurahia mazingira, wanafurahia maisha, na Mr. Raimu maisha yanaendelea. Sasa popote ulipo, unao nafasi ya kuchukua hatua, nafasi ya kuendelea na kazi hii ya swala la ufugaji. Tajirika na Kuku tunasema fuga kibiashara, lakini jaribu kuangalia mazingira ya kawaida ambayo unaweza kuanza nayo kufuga na mwisho wa siku ukafanya vitu vizuri. Nilikuwa naongea na Mr. Raimu, anasema sasa hivi anachokiangalia ni namna gani ya kutanua mradi wake. Labda Mr. Raimu unaweza ukagusia kidogo tu kwamba ni plani yako imekaje baada ya kutoka katika mradi huu ambao unaendelea nao.
Baada ya mradi huu kuendelea nao, baada ya hawa kuku ambao niko nao kuanza kuzalisha mayai, nategemea kupanua, kuongeza vifaranga. Yaani wakishaanza kutaga, nategemea kupanua banda na kuongeza vifaranga. Nataka nifikie lengo langu la kuku 5,000. Yaani nataka nifuge, nifikie lengo kwanza la kuku 5,000 mpaka kufikia mwaka 2020.
Okay, ndugu mfuatiliaji wa masomo ya Tajirika na Kuku, unaweza ukaendelea kuona namna gani ndio ndoto za Tajirika na Kuku. Kumbuka ndoto yetu Tajirika na Kuku miaka 3 ijayo basi ni kuchukua soko zima la Tanzania katika swala zima la utotoleshaji, swala la chakula, swala la vifaranga na kila kitu. Lakini sasa tunawezaje kufikia hilo soko? Tunahitaji elimu, tunahitaji kujipanga, tunahitaji kuchukua hatua ndogo ndogo ambazo zitatusaidia kutengeneza kile kitu ambacho tunataka kiweze kutokea. Ndugu mfuatiliaji wa Tajirika na Kuku, basi unaweza ukaendelea. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kushare. Mtumie rafiki yako pia, mwambie namna gani anaweza kufanikiwa. Watu wengi wamekata tamaa katika swala la mradi wa kuku, lakini nachotaka nikwambie ni kwamba inawezekana kabisa kuchukua hatua katika mradi wa kuku. Inawezekana kabisa kufanikiwa katika mradi wa kuku. Lakini swala zima ni kwamba tafuta taarifa, tafuta ufahamu. Tajirika na Kuku tunatoa mafunzo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, tunatoa mafunzo kupitia vitabu vyetu, tunatoa mafunzo kupitia kukutembelea. Msingi wa Tajirika na Kuku umejikita katika mfumo wa utoaji wa elimu katika namna tatu. Tunakaa darasani, tunakufundisha kwa vitendo, lakini pia tunakutembelea ili kuweza kuona ni kwa nafasi gani unaweza kuchukua hatua kulingana na mazingira ulionayo. Kumbuka unaweza kuwasiliana na sisi kwa nambari ya 0766 38 79 14, 0766 38 79 14. Mimi naamini kabisa kupitia video hii fupi kuna kitu utakuwa umejifunza, kuna kitu ambacho naamini kabisa. Jogoo kama huyu unaweza kumuuza kwa shilingi ngapi? Unaweza kupiga hesabu mwenyewe. Hasa ukiwa na majogoo kama 10,000, majogoo kama 5,000, unaweza kupiga hesabu. Ukiangalia kijogoo kama hiki unaweza kukiuza kwa shilingi ngapi? Hasa hii ni biashara kubwa, lakini unao nafasi ya kuweza kuendelea kuchukua hatua kupitia mazingira yoyote ulionayo. Basi mimi nikushukuru sana na naamini kuna kitu umepata, kuna kitu ambacho umevutiwa nacho. Nikutakie nafasi nzuri, usiache kuendelea kufuatilia masomo ya Tajirika na Kuku ili uendelee kuelimika zaidi. Asante na Mungu akubariki sana. Tajirika na Kuku, fuga kibiashara.